Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mechi za mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara zimekamilika huku tukishuhudia mechi ambazo zina upinzani wa hali ya juu, lakini matumizi mengi ya nguvu yakitawala katika michezo yote hii. Kati ya matukio ambayo tumeyashuhudia, tukio la mnyama la kutoka sare na bila kufungana na Biashara United pale mkoani Mara, lakini pia wanayanga wenyewe wakiibuka na ushindi wa kwanza pale katika uwanja wa Kaitaba Kagera, huku wakipata ushindi wao wa pili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na kukaa katika kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini Azam FC wenyewe wakipoteza mchezo wa pili dhidi ya Polisi Tanzania wakikubali kichapo cha goli 2-1 katika uwanja wa Ushirika Moshi. Lakini moja kati ya tukio ambalo limekonga nyoyo ya wapenzi wengi wa mpira nchini Tanzania ni mechi ambayo ilikuwa ikichezeka pale Mbeya. Hii ni dabi ya Mbeya, mechi kati ya Mbeya City na Mbeya Kwanza, na mechi hiyo kumalizika kwa suluhu ya goli 2-2. Lakini moja kati ya tukio ni goli la kusawazisha lililofungwa na Crispin Ngushi. Hili ni goli ambalo limetolewa assist na Tikitaka, e bwana we, na kufungwa na Tikitaka, goli ambalo limefungwa na Crispin Ngushi kusawazisha katika mechi hiyo na kumalizika kwa suluhu ya goli 2-2. Unaweza kuliangalia goli lenyewe hili hapa. Hili ni moja kati ya goli bora kabisa kwa mizunguko hii miwili lililofungwa kwenye msimu wa 2021-22 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo katika mizunguko hii miwili, wewe unadhani ni goli gani bora kwa upande wako? Hii ni Ather TV, lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kabisa umetutembelea, usisahau kubonyeza subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuyapata yale matukio yote kiburudani, kimichezo yanayotokea bila wewe kuzitafuta. E bwana, mimi naitwa Arthur King na hii ni Ather TV. Nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.